Kwenu nyinyi ni adui, na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui yenu. Na huyu shetani aliapa kwamba yeye atatupoteza, yeye atafanya bidii ili jeshi lake liwe ni kubwa katika moto wa Jahannam. Ndugu zangu katika imani, huyu shetani ambaye ni adui yetu ana mambo mengi ambayo anayafanya yeye ili kutuweza kututega sisi na kutuingiza katika mshiko wake na katika anga zake. Kama mtu anapokwenda kuwinda au kuvua samaki anaweka mitego, naye shetani vile vile ana mitego yake ambaye amewekea wanadamu ili aweze kuwakamata. Hii mitego yake Allah subhanahu wa ta'ala kayapuuza kwenye Qur'an, akasema inna kaida shaitan kana dhaifa, hakika vitimbi na mikakati na mitego ya shetani ni dhaifu.
في ذلك التأخير كل المطمع.
Nina furaha kubwa na sana kukutana na nyinyi tena katika kikao ambacho ni mubaraka, kikao ambacho malaika anahudhuria na Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile kikao kama hichi anawasamea madhambi waliohudhuria na waliokuwa karibu na kikao kama hicho. Na bila shaka mna mengi ambayo ni muhimu mngeyafanya wakati huu, lakini mmeacha yote hayo kwa sababu ya kujumuika hapa kusikiliza yale ambayo ameyataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile ambayo aliyetueleza na kutufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni neema kubwa ambayo tunamshukuru Allah kwa hiyo. Ni tawfik ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katutunuku sisi. Bila shaka kuna wengi walikuwa na fursa hii lakini hawajaitumia. Na hakuna jambo ambalo mwanadamu atakalolilia hasara na kulililia ngoa siku ya kiyama na kulijutia zaidi ya ile fursa ambaye alikuwa nayo ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuongeza hasanati zake siku ya kiyama, ilimpita hivi hivi, ila atajuta majuto ambayo hayatomsaidia. Ile lahdha moja ambayo ungeweza kumtaja Mungu kama ilikupita kizembezembe, siku ya kiyama unaijutia, ya laiti ningetumia ile fursa. Na alhamdulillah, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala hii majlis aijalie ni majlis mubaraka, majlis ambaye itasamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kuna jambo ambalo mara nyingi linamfanya mwanadamu kuwa mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hili jambo liko na mwanadamu daiman dawama maadamu yuko hai, halimpi fursa ya yeye kuwa karibu na Mola wake, wala haimpatii fursa ya kusimamisha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamwamrisha kufanya. Na hiyo ndo hali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake, kama anavyosema Ibn al-Qayyim al-Jawzi, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliliumba jambo hili ili liwe ni mtihani kwa mwanadamu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajue wenye kufuzu na wenye kufeli. Hili jambo sio lingine bali ni adui wa jaddi. Huyu adui ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wazi kabisa kwamba ni adui yetu. Leo nikikwambia kuna adui fulani ametangaza vita na wewe na anakungoja nje ya mlango na ana silaha kali, anataka kukumaliza, bila shaka hiyo njia hutopita, utatafuta njia mbadala ili usije ukakumbana na yule adui. Lakini sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia adui aliyewazi ambaye ni Iblis al-la'in. Huyu Iblis ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala asema inna ash-shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwwa, hakika shetani kwenu nyinyi ni adui na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui yenu. Lakini malasaf ni kwamba sisi wanadamu wengi badala ya kumfanya shetani ni adui yetu, tumemfanya shetani kuwa ndiyo mnasihi wetu, ndiyo mshauri wetu, Ndiye kipenzi chetu, ndiye tunayemtii kila wakati, kinyume na kumtii muumba wetu ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu shetani aliapa kwamba yeye atatupoteza, yeye atafanya bidii ili jeshi lake liwe ni kubwa katika moto wa Jahannam, isipokuwa wale ambaye Mwenyezi Mungu amesema, wale ambaye ni mukhlasin, wale ambaye watakuwa wamesimama wanafanya amali zao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, shetani hatawapata. Ndugu zangu katika imani, huyu shetani ambaye ni adui yetu ana mambo mengi ambayo anayafanya yeye ili kutuweza kututega sisi na kutuingiza katika mshiko wake na katika anga zake. Kama mtu anapokwenda kuwinda au kuvua samaki anaweka mitego, naye shetani vile vile ana mitego yake ambaye amewekea mwanadamu ili aweze kuwakamata. Na jambo la msingi hapa ni kwamba leo tunataka tuzungumzie ile mitego ambayo adui yetu ametuwekea sisi, tuweze kuitambua ili adui yetu asiweze kufuzu juu yetu sisi. Ni njia moja ya kumshinda adui. Unapojua udhaifu na mbinu ambayo adui yako amekupangia, inakuwa vita nusu umeshashinda. Sasa inshallah kwa muda mchache huu tutazungumzia baadhi ya zile nyanja na mikakati na mitego ambayo Iblis al-la'in amemwekea mwanadamu ili aweze kumpoteza. Na wameongelea maulama wengi kama Sheikh Al-Alama Sheikh al-Islam Ibn al-Qayyim al-Jawzi katika vitabu vyake, na maulama wengi wamezungumzia wakaita madakhilu shaitan. Madakhilu shaitan ni yale mitego na ile mikakati ambayo ameweka ili aweze kumpoteza mwanadamu na kumshika, ili aweze kutimiza ahadi yake ya uhasidi na uadui ambaye alianza nao kwa baba yetu Adam alayhi salam. Lakini pamoja na yote haya, hii mitego yake Allah subhanahu wa ta'ala kayapuuza kwenye Qur'ani na hakuyafanya kwamba ni jambo la kumtisha mwanadamu ikiwa mwanadamu anataka kumshinda. Akasema inna kaida shaitan kana dhaifa, hakika vitimbi na mikakati na mitego ya shaitan ni dhaifu. Dhaifu. Kwa nini dhaifu? Ni kwa sababu shaitan mitego yake haji kukushika wewe physically, akufunge kamba au akuwekee booby trap uingie uzame au akufunge na kamba. La, mitego yake ni nida, an-nida. Anatangaza, anakuita, ana propagate sera zake, na wewe ukiitikia unamfuata, siku ya kiyama anakuruka. Hiyo ndo kazi yake. Kwa hiyo mitego yake ni dhaifu. Hiyo lazima tufahamiane. Shaitan hana authority yoyote juu ya mwanadamu. Kwa yule ambaye atakayesimama na Allah subhanahu wa ta'ala, basi kaidi yake ni dhaifu. Na yeye, jambo la kwanza, nitakwenda mbio kwa sababu ya wakati. Shaitani al-Iblis ni min al-jin wal-ins, kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, min al-jinnat wal-ins. Mashaitani na kiongozi wao ni Iblis, wako katika majini mashayatin, na vile vile wako mashayatin min al-ins, wanadamu. Na hao wanafanya kazi pamoja ya kumasi Mwenyezi Mungu na kuwapoteza ulimwengu ili kufikisha na kunyanyua malengo ya Iblis. Jambo la kwanza ambalo Iblis anatahidi au anajitahidi sana ili mwanadamu apotee, anamtafuta katika nyanja nzito, na nyanja anajua akikuingiza katika mtego huu, ikiwa utaondoka duniani katika hali hii, anajua kwamba kazi yake kishamaliza. Na akishakuacha katika hali kama hiyo, anajua kwamba wewe utakuwa na yeye katika moto wa Jahannam ila al-abad. Na ni jambo zima la kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shirk, anafanya bidii ili mwanadamu amshirikishe Mwenyezi Mungu, na anajua mwanadamu akifa, Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha sema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Mwenyezi Mungu asamehe dhambi ya shirki ikiwa utakufa katika ushirikina. Kwa hiyo atafanya kila mbinu ili aweze kukufanya wewe ni mushrik. Na mnaona hali ya ulimwengu, Bilioni ngapi ya wanadamu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu? Na hii ndio furaha ya Ibilisi. Na Ibilisi upate kujua mbinu zake zinakwenda na nyakati. Ana old school tricks na ana new school tricks. Ana mbinu za zamani za wazee wa zamani na ana mbinu za mambo leo za kiteknolojia kama utakuja kuona kwa mbele. Kwa hiyo Ibilisi yuko siku zote sambamba na wakati, anafanya kazi usiku na mchana. Wewe unapopumzika, yeye anafikiria vipi atakupoteza, vipi atakuingiza katika ushirikina. Na bila shaka shirki tunajua ni jambo ambalo linamghadhibisha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna shirki ambazo tunazozifanya sisi wengi Waislamu hawajui. Mfano shirki katika masala ya ndoa. Katika sehemu za pwani kule kuna baadhi ya watu hawawezi kufunga ndoa mpaka waende kwa arafa waangalie nyota zao, nyota wa mtoto wa kike na mtoto wa kiume, waangalie hizi nyota zao zinang'aa siku gani na wakati gani. Anakuambia ule mganga, ule mshawir, anakuambia bana, hii ndoa yenu mkitaka iwe nzuri basi muifunge siku ya Jumapili baada ya salatu al-fajr. Kwa mfano, msipofunga siku hiyo basi ndoa yenu itakuwa ni ya nuksi, itakuwa ya balaa wa hakadha. Na baadhi ya Waislamu wanafanya mambo haya, na hii ni njia moja ya kumtoa mtu katika Uislamu bila kujua, na ni mambo ambaye yametiririka sana katika sehemu za pwani na sehemu nyingi za ulimwengu, na mengi katika hayo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza na mtume wake, masala ya kuabudu makaburi, masala ya kufanya, yani mtu mfano mwanamke ana mme wake, anamwona mme wake labda mapenzi imepungua nyumbani, anaona njia ya kufanya ni kwenda kumroga mme wake. Na mnaona hata katika mitandao, haya ni mambo mnaona katika tamthilia, mnadhania ni mambo tu ya kuentertain, bali haya ni mambo yapo na ni mambo ambayo sisi tumekumbana nayo. Mwanamke anakwenda kwa mganga, anakwenda kumroga mme wake ili mme wake azidi kumpenda, ili mme wake asiongeze mke wa pili. Anafanya sihra ambayo ni haramu. Na kuna sihru halal kama walivyotuambia maulama wetu wa salaf. Sihru halal ni kinyume ya sihru haram. Hii sihru haram ni mtu kwenda kwa mganga kumwekea mme wake dawa, sijui kumfungia hirizi, sijui kuingia. Kuna baadhi ya masharti ambayo waganga wanaambia watu. Unamwona mtu anatoka kwa mganga, akifika nyumbani kwake, akikaribia mlango anageuka, anarudi kinyume nyume. Haya ni masharti ya mganga, anamwambia ukitaka hii dawa ifanye kazi, rudi kinyume nyume, ikifika saa 7 ya mchana ama usiku, mwekee dawa mume wako katika chakula chako, basi atakupenda. Haya ni mambo ambayo ni shetani anampambia mtu ili mtu aweze kupotea, yeye akidhania kwamba anataka kuisafeguard ndoa yake, ilhali ni kwamba yeye anatoka katika daira ya Uislamu. Na ili jambo la shirki, ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hasha lillah, kwamba yeye anaweza kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Allah anamkemea Allah subhanahu wa ta'ala Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia walakad uhiya ilaik wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk. E Muhammad, anamkumbusha tumekupatia ufunuo, revelation, kama tulivyopatia walikuwa kabla yako wewe. La in ashrakta, wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukitushirikisha sisi Allah kwa jambo moja, la yahbatanna amaluk, tutakuharibia, tutakataa amali zako. Na huyu ni mtume Mwenyezi Mungu. Leo ni mangapi katika hayo tunayafanya sisi? Tunafanya tawafu kwenye makaburi, tunaomba wale. Haya yote ni katika takhtiti ya shetani. Akishakupata katika hilo jambo, basi kazi yake imeshakwisha. Sasa hiyo ni stage ya kwanza, ama ni mtego wa kwanza ambaye ni mkubwa. Ikiwa yule ambaye kidogo amejanjaruka akatoka akakwepa kukwepa mkumbo wa ushirikina, anakuwekea mtego wa pili. Baada ya kuwa ni Muislamu, hamshirikishi Mwenyezi Mungu, unafanya ibada zako, anakutafuta katika jambo zima la bid'a. Bid'a, mnajua bid'a ni mtu kufanya mambo ambayo hakufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaongeza ya kwako ambayo hayakuwepo katika dini, na haya yanamharibia amali yake mtu. Na bid'a kama anavyosema Ibn Abbas na baadhi ya maulama wa salaf, hakuna jambo linalompendeza sana Iblis kama mtu kwa mubtadi. Mtu akiwa anafanya bid'a anaitakidi kwamba anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya mambo yake, anajua hii ni qurban, anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ilhali hizo amali hazikubaliwi kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi mbili katika Sahih Muslim, hadithi imepokewa na Aisha, anasema man amila amala laysa alayhi amruna fahuwa rad, yoyote atakayefanya amali ambayo hatukufunza sisi, hakufunza Mtume, hakufunza Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa mardudun, atarudishiwa mwenyewe. Hilo ndio jambo anapenda sana Iblis, uwe mtu wa bid'a, uishi katika bid'a na mpaka ufie katika bid'a, ukitarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala يوم القيامة atakulipa ajr ya kufanya mambo mengi, ukidhania ulikuwa unajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumbe ulikuwa unajiweka mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo la bid'a mnaona katika ulimwengu wa Kiislamu leo, bid'a kila aina, sio katika muamala, sio katika ibada, sio katika mazungumzo, sio katika adhkar, sio katika ilmu. Haya yote yanamfanya mtu anakuwa mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo furaha kubwa ya Iblis akuone wewe ni mtu mubtadi. Na mtu anayefanya bid'a hatari yake ni moja. Jambo la kwanza, amali yako siku ya kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala hataikubali. Jambo la pili, mtu mubtadi atakuja siku ya kiyama anataka kulipwa ujira wake wale mambo alikuwa akifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi, yuko katika haudh, atakuwa anawaonyesha watu maji ya haudh ambaye maji yenyewe ni meupe kuliko maziwa na ni matamu kuliko asali, na atakayekunywa katika haudh ya Bwana Mtume hatosikia kiu abadan. Sasa watu wanapanga msururu, wanakuja kwa Bwana Mtume ummatu Muhammad, na kuna malaika wanawaruhusu baadhi ya watu na baadhi ya watu wanamebu'dan suhkan suhkan, ondokeni. Mtume swalla sallam akishaona hivyo atawauliza wale malaika, kwa nini mnawazuia hawa watu? Malaika watamwambia, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa ni watu ambao tunawazuia, ni watu ambao walileta uzushi katika dini baada ya kuondoka, ahlul bid'ah. Hiyo ni ya pili. Jambo la tatu, anayefanya bid'a mtu maana yake anaonesha wazi kwamba Mtume wa iyadhu billah alikhini risala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe unajua dini ambaye sisi hatuijui wala Mtume hakuifunza, ina maana Mtume aidha alikuwa hajui au Mtume alikuwa anajua akaificha, wewe unaijua. Na hii wazi ni kufuru ambayo inakutoa katika daira ya Uislamu. Kwa hiyo Iblis anapenda sana mtu awe mubtadi katika dini, aongeze ongeze katika ibada, ili siku ya kiyama akija awe ni muflis, asipate ujira wala asipate fursa ya yeye kunywa katika haudhi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na mnaona katika ulimwengu wa Kiislamu leo hali ilivyokuwa, kila mmoja na lake jambo anaongeza. Kwani ina ubaya gani? Nikifanya hivi kuna ubaya gani? Haya ni mambo nimewakuta wazee wetu wakifanya. Baba yangu alikuwa anafanya, baba yangu alikuwa shekhe mkubwa. Imam Shafi kasema, Imam Malik kasema, na hawa maulama wakubwa wote hao, maulama wanne wote wamejivua lawama, nguo ya lawama. Imam Malik anasema kullu kalamin yukhadh au yurad ila sahib dhaka alqabr, kila maneno yanachukuliwa au yanarudishwa isipokuwa yule aliyelala ndani ya kaburi, akiashiria kaburi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo peke yake ndio maneno yake hayana ila mtu kuyafuata kiupofu upofu, taklidan. Na nani anasema Imam Shafi? Imam Shafi anasema idha sahha alhadithi fahuwa madhhabi, ikisihi hadithi hiyo ndo madhhabi yangu. Hawi adhkar umetoa wapi? Wewe ibada umetoa wapi? Tunakuuliza, dini ni qala Allah wa qala rasuluhu wa qala sahaba ala fahmi salaf. Hiyo ndio dini ambayo tunaijua sisi, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakaipokea. Ama kutuletea fikra ya fulani na ilan, hii yote inaingia katika mlango wa bid'a, na bid'a ni mbaya, itamharibia mtu amali yake يوم القيامة. Na ndio moja katika mitego ya Iblis ambaye yeye anataka mwanadamu hususan Muislamu apotee katika hilo, apoteze mwelekeo halis ambaye alitufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume anasema, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fattabi'uni, nifuateni mimi. Na ikiwa bado hujatosheka, labda hujafahamu mambo, Mtume ametuelekeza alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdin addu alaiha bin nawajid, jueni kufuata sunna yangu na sunna wale makhulafa ar-rashidin watakaokuja, na muyashike kwa meno ya magego, meno ya nyuma. Kisha akasema khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum Thumma alladhina yalunahum, watu bora wa kufuatwa ni karne aliyoishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha miaka 300 iliyofuata. Kwa hiyo huna sababu ya kufanya bid'a wewe, na hakuna fursa hiyo. Na ndio maana shetani anataka wewe siku ya kiyama uwe katika wale watakayekula hasara, anafanya bidii akuingize katika mtego huu. Mtego mwingine wa Iblis, akikukosa, akikuona wewe mashallah multazim, wewe ni qala Allah qala Rasul, anakutafuta katika kabair dhunub, katika madhambi makubwa. Anataka uingie katika zina, anataka uingie katika riba. Ikawa kuna baadhi ya watu mpaka wanajitolea fatwa siku hizi, wakwambia bwana akhi, riba inakuwa si riba wewe ukichukua mkopo ukalipa kabla ile time. Mfano umeenda kukopesha 100,000 benki na wamekupa mpaka mwisho wa mwezi, mfano mwisho wa mwezi wanaanza kukuchaji ile riba. Sasa ile pesa ukiichukua ukailipa kabla ya kulipa riba, pesa yako ni halali. Swali linalouliza wewe, unaposaini ile mkataba wa riba, umesaini ukusaini? Umesaini. Sasa wewe kulipa sasa hivi, kulipa baadaye haiangaliwi tena. Sasa kuna baadhi ya watu Ibilisi anawaghilibu, wanaingia katika muamala kama huu. Masala ya zinaa, ndugu zangu, zinaa imekuwa kwa lugha labda nyinyi mnafahamu zaidi, imekuwa rampant na imekuwa kama kunywa maji vile, na yote inaanzia katika hii jihaz. Msichana, nitaongea kwa nini wasichana? Kwa sababu wasichana au wanawake ndio vivutio vya zinaa. Msichana atajiweka katika social media, labda amepiga picha na familia yake, picha amejipodoa, na hii ndio maulama wanakataza kabisa. Kuna maafa mengi kando ya hasad. Kuna hatari ya mwanamke kuingia katika maafa makubwa kuliko hasad. Ile picha umepiga umejipodoa, uko na baba yako, si uko na nani, ukaona you're very safe. Wale kwenye comment section ndio maibilisi wote wako pale. Anakuambia bana, huyo msichana aliyesimama pale bana, umevaa nguo kadha kadha, umependeza wewe, umeolewa. Asema ukishaona comment kama hiyo, msichana ashawishika. Hasa kila comment zinavyozidi na kila sifa inavyozidi, ndivyo yeye vile vile anazidi kupandisha nguo zake na kuzifanya fupi zaidi. Lao ungelitoa hijab, nywele zako ziko vipi? Lao miguu yako, lao hakadha. Wanamsifu yule mwanamke akitahamaki, yule mwanamke kishatoka kashaingia kufanya uchafu wa zinaa. Ala sabili mithal, Sheikh mmoja, Mungu amhifadhi, katika maduat wakubwa kwa itaitwa Nabil Al-Awadhi, anahadithia kisa kimoja cha kusikitisha sana. Kuna jamaa mmoja alikuwa, hiyo ni enzi ya watu kuchat na kompyuta kabla ya kuja simu hizi. Alikuwa amemuoa mwanamke wake mzuri, familia nzuri, wanaishi naye, akimpenda sana. Lakini sasa hakujali watoto. Na kila akienda kazini akirudi anamuona mke wake maskini mpweke, hana la kufanya. Akaamua amnunulie kompyuta. Wakati ile kompyuta za zamani ili aingie aangalie baadhi ya mambo, ajinufaishe. Huyu mwanamke akanunulia kompyuta, akawa anaingia anachokora kompyuta. Yau min al-ayyam akajikuta ameingia kwenye kitu kinaitwa chat room. Sijui kama mnajua hii. Wakati ya nyuma ilikuwa watu wanaingia magrupu ya wanawake wanaozungumza watu wenye kutongozana, wenye kufanya biashara, ili mradi ilikuwa inaitwa chat room. Alipoingia huyu mwanamke katika chat room, akapambana na mwanamume mmoja Ibilisi, wakaanza kuzungumza. Akaambia na mimi nakupenda, na hajamuona, anamsifu wewe mzuri. Mwanamke maskini akabebwa na maneno haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna min albayan la sihr. Hakuna maneno yana uchawi. Kuna watu wakizungumza wanakuroga na maneno yao kwa utamu wa maneno. Kuna wanaume ni maibilisi bwana, hatari bwana, wanaweza subhanallah. Maneno mengine nikisema mtacheka hapo, acha niachie hapo. Yale maneno wanawake wanaambiwa, lau mwanaume mwambie mwenzake atampiga ngumi. Maana ingia akilini bwana. Eti bila wewe siwezi kuhema, sijui si. Haya ni maneno gani? Yote haya ni maneno ambayo ili mradi huyu mwanamke akaanza kuzoeana na ujamaa. Wakaanza kupendana. Na huku mume wake maskini hana habari. Ikafika alaka ikawa ni nzito. Yule jamaa akamwambia yule mwanamke, sikiza bwana, wewe tafuta sababu, achana bwana wako bwege huyu bwana, mimi nitakuoa bwana. Basi yule mwanamke akatafuta hila, unajua wanawake tena. Kawa anamfuria mwanamume, anakasirika bila sababu. Mwisho huko na huko akamwambia bwana, sikiza, mimi nataka unipe talaka, mimi sikutaki tena. Wewe kwanza huna wakati na mimi, kazi yako ni kutokea jioni, ukija mimi mwenyewe niko peke yangu, bora uniache mimi nirudi kwetu. Kumbe anamtaka yule jamaa. Mwanamke maskini akapewa talaka na yule jamaa, na baada ya kupewa talaka akamtafuta yule jamaa, wakawa wanaonana sasa.
Alivyoonana akaambia, usione wasiwasi, umeshaachwa, umeshakaenda, mimi nitakuoa. Basi wamekaa, mara wakaanza kuzoeana, mara wakaanza kuzini. Ikawa kila wakati wakutana wanazini. Huyu mwanamke akijua kwamba jamaa atamuoa. Ilipofika wakati mwanamke kishachoka na kuziniwa, hajazoea, akamwambia yule mwanamume, mimi nimemwacha mume wangu kwa sababu unioe. Vipi leo mpaka leo unanidanganya, kesho mara sijui babangu mara sijui nani, si twende tufunge nikaha mara moja? Ile jamaa akamwambia, sikiliza, mimi bwana kwa kweli siwezi kukuoa na nina sababu zangu. Kwa nini? Akamwambia, na wewe ulipokuwa unaishi na mume wako ulikuwa unaishi vizuri sana, na ukamwacha mume wako bila sababu. Wewe kwa akili yako unafikiria mimi naweza nikakuoa wewe? Nitakuamini vipi ukiishi na mimi kama wewe ni mke wangu, kama mwanamume mwingine hatakutoa wewe? This is how cheap mwanamke anakuwa wakati anapoteza ardhi yake. Akamwambia siwezi kukuoa. Mwanamke akawa hayuko huku wala hayuko kule, amekosa nyumba yake, amekosa yule mume, ashaziniwa, ashatumiwa kwa sababu ya shetani. Shetani ana tabia ya kumpoteza mtu istidrajan, kama tutavyokuja kuona huko mbele. Kwa hiyo madhambi makubwa ndio shetani anakutafuta uingie. Anajua madhambi haya hayaendi kwa istighfar illa bitauba. Ukifa wewe ni mtu wa riba, ni vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifa wewe ni mzinifu, adhabu al-qabr inakungoja na adhabu kubwa inakungoja zaidi, na mengi katika hayo, katika kabair dhunub. Na wakati uniruhusu kuzungumzia mengi zaidi hayo. Vile vile kuna ndugu yangu atazungumza hapo. Kwa hiyo akikukosa katika kabair dhunub, atakutafuta katika saghair dhunub, madhambi madogo. Lakini kabla sijaendelea, ndugu zangu wasomi wangu, walimu wangu hapo, tofauti ya kabair dhunub na saghair dhunub lazima tuiweke wazi ili tupate kujua tofauti yake ni nini. Hapa Sheikh amesema madhambi makubwa kabair dhunub, na hapa ametuambia saghair dhunub. Farqi ni kitu gani hapa? Madhambi makubwa kabair dhunub, tofauti yake na saghair dhunub ni moja au mbili. Jambo la kwanza, madhambi yote ni mabaya, iwe ni ndogo iwe ni kubwa. Lakini tofauti yake inakuja, madhambi makubwa ni yale ambaye yamefungamanishwa na haddi. Mfano, mwenye kuzini apigwe mawe mpaka auawe, mwenye kuiba akatwe mkono, mwenye kula riba. Yale mambo ambayo yamefungamanishwa na adhab au na had yanakuwa ni kabair dhunub. Na yale ambayo Mwenyezi Mungu na Mtume hajayazungumzia ni madhambi, lakini hayawi makubwa kwa sababu hayajafungamanishwa na adhabu. Lakini haya madogo, kama anavyosema mmoja katika salaf, haya madogo ni kama asa, vijiti vidogo vidogo. Haya madogo ukiyafanya yasir kabir. Mfano, wewe kila siku unawasha moto, unachukua kijiti kimoja mara ile miti inakuwa nyingi, moto unakuwa nini? Moto unakuwa mkubwa. Pamoja na kwamba ulianza na njiti ndogo ndogo. Ni mfano wa madhambi madogo. Na madhambi madogo ndio yenye kuangamiza Waislamu wengi, ya kupuuza. Haya madogo yanazidi kila siku, kila siku, balrana ala kulubi, nukta nyeusi na kupiga katika moyo wako, ukitahamaki wewe ushaingia katika kabira bila kujijua, kwa sababu ya kupuuzia haya madhambi madogo madogo ambayo Mtume SAW sallam hakuyataja hadi yake, wala Allah subhanahu wa ta'ala hakutaja hadi yake. Na haya madhambi mfano yanafutwa na sala, Jumaa mpaka Jumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani, swala mpaka swala. Kuna kijana mmoja, wala sijaribu kuiweka hivyo, lakini nataka niwape mfano tu haraka haraka. Kuna kijana mmoja enzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahabi. Kijana alikuwa mdogo, shabab, shahwa iko juu. Alikutana na mwanamke, katika riwaya alikuwa anauza kuni yeye. Akabaki na mwanamke faragha. Faragha amebaki na mwanamke, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha tuambia hakai mwanamke na mwanamume peke yao ila shetani watatu wao. Huyu kijana amekaa na mwanamke faragha, anamuuzia kuni, mara shahwa zikapanda, akaanza kumshika yule mwanamke kila mahali mpaka alimbusu yule mwanamke. Akashtuka, akazinduka. Na masahaba walikuwa wanaogopa mara nyingi wakifanya makosa hakuna siri, Allah subhanahu wa ta'ala atafichua, Allah atamfedhesha. Na masahaba walikuwa wakielekezwa na Allah, wakifanya kitu au wakitaka kufanya kitu Mwenyezi Mungu anawapatia direction. Ilikuwa hakuna kujificha. Aliposhtuka kwa amefanya makosa, akakimbia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ambia Rasulullah, ahlakt, nimeangamia. Mtume kwamba umeangamia, ilikuwa wanasema maulama wa hadithi ni kwamba ilikuwa kubailu salatu al-asr, ilikuwa karibu na salatu al-asr. Akaambia Rasulullah, Halakti, nimeangamia mimi. Mtume, nini kipi kilichokuangamiza wewe? Qabaltu mraa, nimembusu mwanamke, nimefanya kila kitu lakini sikumuingilia, sikuzini naye. Mtume hana fatwa. Hili ni jambo geni limetokea. Hajawahi kusikia kitu kama hii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume hasemi kwa hawa ya nafsi yake, in huwa ila wahyun yuha. Hasa hana fatwa. Na hii ni kuonesha hii ni adabu na ukweli wa bwana Mtume, alikuwa hasemi mambo kwa akili yake. Wakaingia kwenye sala, akaambia tutakujibu. Wakaingia kwenye sala. Waliposali alasiri, baada salat al-asr, Jibril alayhi salam akashuka. Akashuka na aya, aqimi as-salata tarafay an-nahari wa zulafa min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayi'at dhalika adh-dhikra lidh-dhakirin. Aqimi as-salata, simamisha sala, tarafay an-nahar, sehemu ya mchana, wa zulafa min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayi'at dhalika adh-dhikra lidh-dhakirin. Akama aina as-sa'il, yuko wapi kijana? Akaambia bas qum, umesali, umesujudia si swala, umesali si akamwambia naam, basi umeshasamehewa madhambi yako. Hii ni mfano wa mukafirati dhunubi ndogo ambazo zinafutwa na sala na Jumaa mpaka Jumaa, Ramadhan mpaka Ramadhan, wa hakadha. Kwa hiyo madhambi ya madogo ni yale ambayo hayakutajwa hadi yake, lakini yanabaki kuwa ni madhambi. Mtu kumwangalia mwanamke mpaka anageuka katika madhambi haya. Wajua nadhara ni ya kwanza. Mwanamke akipita au mwanaume vile vile akipita, umemwona mwanaume amekupendeza, ile mara moja ukimwangalia, ila basi haina shida. Lakini mbaya ni ile mtu kugeuza shingo kama feni mpaka mwisho, hiyo imekatazwa. Sasa kule Masri kuna jamaa moja falsafa sana, alikuwa na mwenzake. Sasa wamekaa kijiweni, akapita mwanamke mrembo. Kuna wanawake wengine mtihani, kapita pale akawafitini jamaa ule mmoja akajizuia, lakini mwingine alishindwa. Huyu mwenye falsafa aligeuka hivi, anamwangalia mwanamke. Jamaa akamwambia ittaqillah akhi, akamwambia hadha nadhara alula, hii ni kiwili mwanzo, hii ni muono wa kwanza tu, sijaangalia mara mbili mimi, nimeangalia mara moja tu. So ndugu zangu katika imani, Iblis anatutafuta kwa kila njia halali, anapanga mipango yake usiku na mchana. Iblis anatafuta kila njia ya kukupeleka wewe katika moto wa Jahannam, sio katika mitandao, sio katika muamala, sio kila njia. Wewe lazima ukae chonjo, isije ama usije ukaingia katika mitego yake. Na yeye haji kuambia usiswali, hawezi kuja kukushika hapa akakushika bado usiswali wewe, usifunge Ramadhani. La, yani anafanya daaya, ana kwa lugha ya Kimombo inaitwa sequential persuasion. Ni mnajua kizungu chini mimi? Mnajua maana yake? Au mwambie sheikh wangu hapa tafsiri. Anajua kizungu chini mimi. Inaitwa sequential persuasion. Anaku convince wewe sequence kwa sequence. Ibn Kathir rahmatullah alayhi anaongelea kisa cha jamaa mmoja anaitwa Barsisa. Barsisa kana abid, alikuwa ni mcha Mungu sana katika enzi ya Bani Israili. Huyu Barsisa alikuwa akiishi katika kijiji maarufu bil ibada, na Ibilisi amemjaribu kila njia, ameshindwa. Jamaa kaganga ibada juu ibada, na hakuna kitu kinachomkimbiza Ibilisi zaidi ya ibada. Lakini unapokosa ilmu, kama tutakuja kuona kama nafasi tutapata, ilmu ndio dawa moja katika dawa ya kuepuka mitihani ya huyu au mitego ya Ibilisi. Huyu Barsisa alikuwa ni abid, anajulikana katika mji, kila mmoja anamjua fulani ni mcha Mungu, yaqumu al-layl wa yasumu an-nahar wa yatasaddaq, ni mtu mwema. Ibilisi amejaribu kila njia. Sasa ule mji ikatangazwa vita vya jihad, wanaume wote wakatoka wanakwenda kupigana jihad na makufara. Kuna jamaa watatu walikuwa kiishi na dada yao. Jamaa watatu wanakwenda jihad, lakini baba yao na mama yao kishakufa, na dada yao alikuwa ni msichana bado, yani ni mwanamali, hajaolewa. Wanashindwa watamwachia nani mtoto huyu asije akaharibika mtoto dada yao. Wakatafuta mji mzima, hakuna, isipokuwa kila anayeulizwa anasema muulizeni Barsisa. Barsisa mtu mwema, atawaelekeza. Wakaenda kwa Barsisa, wakaambia bwana, sisi tunakwenda vitani na hili ni jukumu la kulinda dini ya Allah, na huyu dada yetu tunaogopa kumwacha peke yake, tunakuomba kama utatuangalia dada yetu. Barsisa aliruka akasema haiwezekani bwana, mimi mwenyewe sijaoa, alafu nipe dada yenu hapa, mimi siwezi kufanya, mimi mtaniharibia ibada zangu. Wakambembeleza, wakamrai, Barsisa akakataa. Wale jamaa akamchukua dada yao akaanza kuondoka na washakata tamaa. Alipokuwa anakwenda, Ibilisi akamwijia Barsisa, Ndio hiyo dawa sasa. Akamwambia kabisa, sasa Barsisa, mji mzima unakuheshimu wewe, mtu mkubwa kama wewe, abid, watu wanakuja wanakupatia heshima, unakuja unawakataa. Wewe umekwenda, wewe mwanamke una shida gani? Wewe mtu unafanya ibada, mweke kando mbali huko, chana kabisa, kaa huko wewe, mweke hata msionane, muangalie, utapata thawabu wewe. Barsisa kaona hili jambo linaingia akili, akawaita wale jamaa, akamwambia jamani, njoni basi, sawa, mimi nitamwangalia dada yenu kwa heshima yenu, basi mtamweka pale mbali. Sasa tutamjengea sisi, kamjengea sehemu mbali na yeye, lakini mpigie jicho tu asije akapotea na chakula chake, muangalie. Sasa akakaa pale, wakamjengea, mwanamke akawa anakaa pale. Sasa Barsisa amekaa, akaendelea, mwanamke yuko kando, yuko kando, akaendelea maisha. Ibilisi akamwijia akamwambia, sasa Barsisa, huyu mtu unamwekea chakula, hujui anakula, eh? Unamwekea chakula kama mnyama. Shangalao ungefungua hata kama ni kumfundisha baadhi, uangalie anafanya ibada, amafanya ibada, lakini mbali kule. Akaona wazo zuri. Basi akawa amemfungulia mahali, anamwekea chakula, anamuona akifanya ibada, anarudi. Basi ikapita muda, Ibilisi akamwijia tena. Akamwambia Barsisa, unaonaje sasa huyu mtu kae naye, mtu yuko mpweke, mkumbushe mambo ya Mungu, uwe karibu yake, lakini weka hijab yani, sio unamwangalia. Barsisa akaweka hijab. Kawa anaongea na yule mwanamke, anamfundisha baadhi ya mambo. Ibilisi akamwijia akamwambia, bwana, huyu mwanamke labda analala huyu, unajuaje? Toa hiyo pazia, iko mbali, ongea naye mbali, hakuna fitna. Ili mradi story kuifanya ufupi kwa sababu ya wakati. Mwisho wakawa wako karibu, wakazoeana. Barsisa akazini na yeye. Barsisa alipozini, ile mwanamke akashika mimba. Aliposhika mimba ikawa ni balaa juu ya balaa. Kwanza kashazini, pili kashapata mimba mtoto wake, itakuwaje? Barsisa akangoja yeye mpaka miezi 9 ilipofika, mtoto akazaliwa. Alipozaliwa Ibilisi akaja akamwambia, sikiza Barsisa, hii ni exhibit, hii ni ushahidi. Wewe fanya hivi, huyu mtoto muue. Muue uwe salama wewe bwana, utaharibu heshima yako, itakuwaje? Na sasa ashakuwa ni under the mercy of the Iblis. Sasa hivi yuko ni mtekwa wa Iblis, abdu wa Iblis. Akaamua kumuua yule mtoto, akamuua yule mwanamke, akalia, akamuua, akamwambia wewe nyamaza. Akamzika yule mtoto chini ya nyumba yake. Ikapita muda, Ibilisi akaja akamwambia wale miaka na hawajarudi. Akarudi siku hiyo akamwambia yule mwanamke, yule mwanamke akamwambia, Ibilisi akamwambia Barsisa, hawa wanawake ni dhaifu. Atamkumbuka mtoto wake, atakuja kutangaza akuchomee mbele za watu. Huyu bora mwanamke pia mzime, ua. Barsisa akaona kweli hapa, hey, huyu mwanamke ni dhaifu, atakuja kutoboka huyu. Kamua, kamzika chini ya nyumba yake. Akakaa muda, wale jamaa wakarudi. Waliporudi jamaa, break ya kwanza kwa Barsisa. Kifika pale, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akaanza kulia pale, wakakumbatiana. Barsisa anawakumbatia, anawapa pole, dada yenu alikuwa mgonjwa akafa, tukamzika bana. Almuhimu, baada ya pale kila mmoja anakwenda na huzuni, wakaenda wakalala. Imam Ibn Kathir anasema kwamba wale jamaa watatu walipokwenda kulala, Ibilisi aliwaotesha ndoto ya mambo yote, matukio yote yaliyotokea wote kwa mara moja. Walipoamka asubuhi, mmoja akawaambia, jamani, mimi nimeota ndoto ya ajabu. Ndoto gani? Akawahadithia yote aliyofanya Barsisa. Yule akasema na mimi vile vile, na ule vile, mpaka alipomzika mtoto na mama. Wakasema haiwezekani kwa ndoto ya uongo, twendeni. Wakafika mpaka pale, wakawaambia Barsisa, muone dada yetu. Akaruka, mimi sijamuona dada yenu. Wakamtandika, mwisho akakubali. Wakifukua chini ya nyumba yake wakapata mabaki ya mtoto na ule mwanamke. Ikawa Barsisa kashazini, kashaua, imebaki jambo moja tu ambalo la kufuru. Sasa wakampeleka kwa kadhi afanywe kisas au wawe. Ibilisi akaja akamwambia, sikiza, wewe ukimkufuru Mwenyezi Mungu ukaniamini mimi, si mimi nimekupoteza, mimi peke yangu ndo nitakayekuokoa wewe, nisujudie sijida moja tu na mimi nitakuokoa. Barsisa akasujudu, na baada ya kusujudu akamsujudia Iblis, akauawa katika hali ya kwamba yeye ni kafiri, kwa sababu ya shetani anakuja kukuleta wewe bit by bit. Unaacha swala kwanza, unachelewesha sala, adhana, huyu bwana imamu anavuta, nitamwahi raka mwisho. Unaenda raka mwisho, kesho sasa nitamwahi tu, nitapata. Mwisho ukitahamaki wewe sala yako ya jamaa unaswali nyumbani mwanamume, mwanamke unaswali unavyotaka. Ibilisi anakupeleka pole pole tu, anakufanyia istidrajan. Ukitahamaki umejikuta wewe umeshapotea kwa sequence, kama alivyompoteza Barsisa. Na hichi kisa amekithibitisha Ibn Kathir na wengi katika muarrikhin kwamba ni kisa thabit kilitokea enzi ya Bani Israil, na kama alivyosema Mtume, hadith ala Bani Israil wala haraj, La tusaddiqu wala tukadhibu. Yani wana shairi, zungumzieni kuhusu visa vyao, msiwapinge wala msiwaamini, chukueni hikma katika visa vyao. Lakini Ibn Kathir kama alivyoeleza kwamba ni kisa sahihi kiliwahi kutokea enzi ya Bani Israil na kuonesha vipi Ibilisi anavyompoteza mtu. Ndugu zangu katika imani, naona wakati wa kwenda mbio, nukta mbili za mwisho. Ibilisi akishakutoa katika madhambi madogo atakupeleka katika mambo ambayo ni mubahat, vitu ambavyo ni halali, wasting time. Vijana PlayStation, mtu anacheza PlayStation mpaka saa 8 za usiku. Uongo jamaa? Naulizeni, hatuchezi PlayStation? Mimi vijana wangu najua wanacheza mpaka saa 8 za usiku. Hayo ukimwambia shika soma juzu moja, haijafika nusu saa jamaa anangorota kama ndovu hapo. Shetani anakufanyia mambo yale ya mubaha, wewe uendelee. Mtu anacheza mpira, vijana, mtu anacheza mpira tournament usiku wa manane. Uongo kweli jamaa? Siku na tournament zinaendelea mzee mtaani kule kwenye hizi ma floodlights saa 8 za usiku, pita Isili utaona. Lakini wewe mwambie kaa asome juzu moja tu, atabadilisha position, atasikia usingizi, atakwambia kichwa inaniuma. Yote ni kwa sababu takhtit za Iblis. Anakufanya ufanye mambo ambayo si haramu, yafanye ndio priority. Hii ni katika tabia ya Iblis, na kuna mifano mingi ya kueleza, lakini wakati ni mchache. Jambo lingine ama neti nyingine ya kwake ya kudaka, na wanawake vile vile na mengi ya kueleza kila wakati uruhusu. Vile vile mna kwenu pia ya kupoteza wakati, kwenda kupiga story, mtu kuchukua simu, unaweza ongea kwenye simu na mwenzake 1 hour mpaka wanakosa story. Unasikia mwanamke anamuuliza mwenzake, umepika nini? Umeweka nini? Pilipili umezidisha. Sasa na hamuoni, lakini kwa sababu ni time, mwekee muhadhara akae angalie 1 hour atalala, lakini kuongea au uongo, dada zangu wanajua. Jambo lingine la mwisho au mawili ya mwisho ni Iblis, mtego wake mwingine ni kukufanya wewe ufanye kitu kenye ajira ndogo. Anakupatia fanya kenye ajira ndogo, acha ajira kubwa. Mfano, anaweza kukwambia bwana, amka swali qiyamul layl. Qiyamul layl ni katika afdalus sala baada al-maktuba, qiyamul layl. Au mwezi wa Ramadhani, mfano mwezi wa Ramadhani, Allahu akbar. Nenda 7:20 uone msikiti imejaa mpaka unashinda, watu walisilimu nini hapo? Watu wengi bwana. Watu wengi wanaswali kwenye mvua huko, kwenye matope. Watu wanaswali 7:20, fanyia fujo swala ya sunna hii, lakini fajr hawapo. Hii ni mfano wa shetani. Unaacha fardhi, unafadhilisha sunna ambayo haifikii ujira wake, na hii ni fardhi. Vile vile kufunga, mtu anakuambia ufunge, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia tufunge, yani mfano ufunge Jumatatu na Alhamisi, na unaweza kufunga, lakini anasema nitafunga, wacha tu mimi nitatoa sadaka ama nitafanya, yani unatafuta kitu ambacho mubadala wake ambaye ingekupatia thawabu zaidi. Unaweza ukafunga, mfano juzi tumefunga siku ngapi Sheikh Said? Siku 7, sio? Siku 7. Tunasema ni sunna, tuache mimi nitafunga Jumatatu au nitafunga Ayyamul Bidh. Na wewe ni kijana unaweza, hizi ni hasanati utakwenda kuzihitaji, lakini Ibilisi anakufanya wewe ufanye kitu ambacho kina thawabu kidogo, kuhofia usije ukawa na thawabu nyingi, na mifano ni nyingi kwa sababu ya wakati. Mwisho kabisa, Ibilisi anatumia wanajeshi wake. Wanajeshi wake nani? Watu wa familia. Dada yangu ameanza kuvaa hijab na niqab. Mjomba anaambia nini unajizesha bana wewe? Watu watakuona wapi bana? Ushaanza kwa wale manani wale hata sitakutaji nao. Wewe msichana mrembo kama unajifunika nao unakaa kama kihababa bana. Wewe mtoto mdogo kijana mandevu mpaka hapo bana, nini bana? Acha bana, sunna gani bana? Utakuja kushikwa wewe. Yaani wao ni wanafanya kazi ya Iblis. Na hao wako wengi. Unapeleka mtoto kusoma dini, unataka awe mwalimu wa madrasa au mwadhini. Jamaa moja jamaa anapeleka kumpeleka mtoto wake kwenye kuhifadhi Qur'an. Anaambia wewe unampeleka mtoto kuhifadhi Qur'an. Unataka wewe mwalimu, awe mwalimu. Yaani mwalimu mtu mdogo sana. Leo kuna vijana wangapi ambao wamehifadhi Qur'ani? Sheikh Said anajua. Mapilot. Tunajua sisi. Mapilot. Kuna Abdul Khaliq unamjua anakuja. Sheikh wetu, kijana wetu. Yule ni pilot. Mungu amuhifadhi, mashaallah. Na ni hafidh, na ni dai. Lakini kwa sababu kuna mashetani wengine wanadamu wanakufanya wewe hata mtu watu wataniona mzee, acha nipunguze kidogo. Bibi yako anakuambia mume wangu, kama jamaa mmoja alikuwa zamani tukifanya dawa naye fuga ndevu nini? Mara ndevu zinapungua pungua bwana. Nini bwana? Unajua bwana kuna split end. Hey, sasa sawa. Split end sio ni kitu gani? Eti anakata split end. Anapunguza ndevu mara amepunguza zote. Kumbe bwana ni mke wake anamtia moto nyumbani.
Wewe unazeeka bana, unanitisha, unaniaibisha. Jamaa kaacha sunna kwa sababu ya Ibilisi mwanamke. Na wewe katika mfano kama wewe, maadamu unafanya kitu kinamridhisha Allah na mtume wake, usio na hofu. Ridha nasu ghaya la tudrak. Ndugu zangu, ilaji haya mambo, jambo la kwanza alilm, fa'lamu annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Jambo la kwanza la kuondoa kuepuka hii mitego ni kuwa na ilmu shar'i. Soma maneno ya Allah, soma hadithi za Bwana Mtume sallam. Jambo la pili, soma sana Qur'ani. Jambo la tatu, muombe Mwenyezi Mungu akuepushe na huyu Iblisi. Na jambo la nne, jitahidi kusoma Suratul Baqara kila unapopata nafasi, soma Suratul Baqara, itakuepusha na ushawishi hizi. Na vile vile usiache kukaa katika majalisi dhikr, hapo ndo utaweza kupata maarifa ya kuweza kumwepuka huyu shetani. Ndugu zangu, ni mengi ya kusema, naona watu wanatrota hapa, time inaenda, wacha nisimamie hapo kwa haya machache na mwachie ndugu yangu Sheikh Said. Wabillahi tawfik wa jazakumullahu khairan, shukran.